Baadhi ya wananchi wa wilaya Mvomero mkoani Morogoro wamesema misitu hiyo imekuwa ikiungua mara kwa mara na wameiomba serikali na wadau kuchukua hatua na kutoa elimu ya uhifadhi wa misitu hiyo iliyo tegemeo muhimu kwa mvua katika wilaya Mvomero ambayo imekuwa kimbilio la watu wengi wakiwemo wakulima na wafugaji.
Kama wakichoma moto kunakuwa na ukosefu wa maji katika mashamba ya kumwagilia. Na kwa upande wa mifugo pia majani yanakuwa hayapo kwa sababu ile misitu inavyochomwa. Kwa hiyo pia inachangia hii migogoro ya wakulima na wafugaji kuwepo katika wilaya ya Mvomero.
Pia kama tungekuwa tumelinda mazingira yetu vizuri, miti ya kutosha vizuri, bado mvua, misimu ya mvua ile inapofika kama inavyotakiwa, ni kwamba mvua zitakuwa zimeenea vizuri.
Wakizungumzia kuhusu tatizo hilo la uchomaji wa moto katika misitu hiyo, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Mvomero Florent Kyombo na mkuu wa wilaya hiyo Mwalimu Mohamed Utali wamesema wameliona tatizo hilo na wameshaanza kuchukua hatua ikiwemo kuandaa mkakati wa uhifadhi endelevu wa misitu na kukabiliana na vitendo vya uchomaji wa moto.
Sisi kupitia ngazi zote za uongozi, ngazi za vijiji, ngazi za kata, ngazi za tarafa na ngazi ya wilaya, tumeshahamasishana na viongozi wote kwamba mtu yeyote atakayekamatwa anachoma moto basi tunakamata na kumchukulia hatua.
Tunalo tatizo la msingi la uharibifu wa mazingira katika mkoa mzima wa Morogoro kwa ujumla na Mvomero ikiwemo. Kuhakikisha kwamba hakuna uharibifu wa mazingira ni agenda yetu ya kudumu.
Naye rais wa chama cha wataalamu wa misitu Tanzania TAF Profesa Ruben Mwamakimbula amesema tatizo la uchomaji wa moto kwenye misitu na hasa ya hifadhi ni janga la kimataifa linaloathiri uhifadhi wa mimea na viumbe adimu, na amesisitiza umuhimu wa wadau kushirikiana katika kupiga vita vitendo vya uchomaji wa moto kwenye misitu kwani vina athari kubwa kwa uhifadhi na maendeleo ya taifa.
Kwa hiyo moto umekuwa na athari kubwa sana kwa misitu yetu, kwa sababu mimea midogo ambayo tunaita regenerants, wakati moto unapopita basi unaunguza kila kitu ambacho kingeweza kuwa maotea ya hata baadaye. Ule uoto wetu unapotea sana. Kwa hiyo kwenye uhifadhi mioto kichaa imekuwa na athari kubwa sana.
Kutoka Mvomero mkoani Morogoro ni Vedasto Msungu wa ITV.